Samahani mtukufu Malkia, kuna wageni wapo nje. Je, wanaruhusiwa kukuona?
Samahani mtukufu Malkia. Juzi nilishindwa kufanya mazungumzo na wewe. Nikaweza kuzungumza na wenzangu. Ndio maana leo tumefika. Samahani mtukufu Malkia kama tutakuwa tumekukosea.
Songola, nataka niwaambie kitu nyinyi nyote hapa ndani. Mkinikuta katika hali ya kibinadamu, msiniogope. Nitukaneni mnavyoweza, nipigeni mnavyotaka, kusudi sitaki kushitukiwa watu wote wajue mimi ni nani muda, hata huko mitaani. Tupishane kama tujua. Dalili uliokuja nayo juzi sijapenda. Umekuja kinyenyekevu. Bosi angeniona, sangenishtukia mimi ni nani. Sitaki jirudie. Tunaelewana?
Ndiyo Malkia.
Ndiyo mtukufu Malkia.
Lakini Malkia, mbona mpaka sasa uko hapo hujaenda kupumzika? Kuna nini kinaendelea hapa?
Nimeambiwa nisilale mpaka kazi za humu ndani zote ziishe.
Ati nini?
Ndivyo wanavyodai.
Na kwa nini wanakufanyia hivyo?
Kwa sababu hawajui mimi ni nani. Wangejua wasingethubutu.
Amri yako Malkia. Tuwafanye nini hao?
Kazi bado haijaisha. Ila kazi ikikamilika mambo yatakaa sawa.
Samahani mtukufu Malkia. Naomba unipe ruksa niwafyekele mbali watu hao.
Hapana. Kazi bado. Ukiwaua kazi ndio itakuwa imeisha. Subirini kazi imalizike. Nitawapa amri. Sawa. Mnaweza mkaondoka.
Eti unajifanya mchawi, unataka uniroge mganga kutoka Sumbawanga. Mimi sirogeki. Mganga kiboko, mganga hatari ya wachawi wa wanga wote napokutisha. Ukijifanya unanitumia jini mahaba na kutumia jini subiani. Kazi ya jini subiani unajua ni kujigi jigi. Na vibuyu vyangu kwenye mkoba humu. Nikisema tu vinaongea. Kaka tukufanyie kazi gani? Mimi naua. Mimi sirogeki. Mimi sirogeki. Sirogeki mimi wewe. Wewe huwezi kuniroga wewe.
Mwenzangu, kwani yule ni nani? Mbona kama namfananisha hivi?
Si ndo yule aliyekuwa anajifanya anatoa majini yule?
Hey, ndio yule. Kweli ndio yule kumbe.
Malkia akamuweza, akamkatilia mbali.
Sasa yule da yake imefika. Hapa tunapeleka, tunaenda kumwambia Malkia kila kitu. Yule mtoto mdogo hawezi kumsumbua Malkia yule. Anakuja kutuzalisha sisi kwenye maji hapa. Kwamba sisi hatumuwezi sisi.
Tushamuweza mpaka sasa.
Hizi zinatakiwa zifike ndugu yangu.
Tunachelewa, lazima zifike.
Lazima tena ni sisi hivi tuchukue ndoo. Tunalopoka sana. Cha msingi hapa tuchukue ndoo tuwai.
Tuondoke.
Asanteni kwa kufika. Kigome,
Malkia.
kesho jioni kuna kikao. Mkuu ametuita. Jioni kuna kikao. Kikao chake kinasema kuna zawadi nono ameandaa kwa ajili ya wafanyakazi wake. Lakini kati yetu sisi wote sijui ni nani. Kazi hii na kuachia. Tafuta sehemu ya kwenda kufanya kikao. Tunaelewana?
Ndio, Malkia.
Ndio Malkia.
Mnaweza kwenda.
Lakini Malkia, samahani kwanza. Hivi haya maisha unaishi humu ndani na mabosi zako, wewe umeridhika nayo kabisa?
Sijalizika.
Kwa hiyo tunafanyaje hapa?
Wala tu umeliona hilo. Haya maisha napitia ndani ya muda mfupi tu. Kazi yangu ikikamilika, kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini Malkia, binafsi siridhishwi kabisa na maisha naishi humu ndani. Kwa nini usingetuachia hii kazi tungefanya wenyewe?
Tuwaue au vipi?
Hapana, kazi haijatimia. Ikitimia mtajua nini cha kufanya.
Lakini sisi hatupendi unavyonyanyasika na hatufurahishwi.
Naelewa
Kwa nini usituachie sisi Malkia?
mimi, naelewa ninachokifanya. Kigombe,
Malkia.
kuachia kazi, tafuta sehemu ya kufanyia kikao. Tunaelewana?
Ndiyo Malkia.
Tuko pamoja?
Ndiyo Malkia.
Nawapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya nyinyi wote pamoja na malkia wenu. Hongereni kwa kuja. Nashukuru kwa kuwa mmeitika wito vizuri. Kuna wengine hawakutimiza wajibu wao kama inavyotakiwa. Kuna watu wengine wameenda kufanya kazi ambayo sikuwatuma. Hii ni mbaya sana. Sasa kwa sababu nimewaita kuwapongeza, mtapokea kikombe cha damu. Kumbuka kikombe hiki cha damu, kuna mtu ambaye ametoa mtoto wake, imepatikana hiyo damu. Iko siku na wewe utaambiwa kutoa sadaka, itabidi utoe kama wenzako walivyotoa. Sawa? Tunaenda kunywa kikombe. Nataka kila mtu anywe kweli kweli, sitaki uzembe katika kunywa, kwa sababu hii ndio itakayo kuongezea nguvu ya kufanya kazi iliyoko mbele yetu. Tuna kazi kubwa.
Baba Sofi, mume wangu.
Unasemaje?
Unasemaje?
Kwa nini tangu muda wote nakuita hutaki kunisikiliza?
Ina maana mke wangu umeshindwa kuzungumza ndani, naanza kutoka naondoka, unakuja mbio mbio.
Hii yote unasababisha wewe. Laiti kama ungenipa nafasi kule ndani, tusingefika kote huku.
Haya, zungumza.
Mume wangu, kiukweli kutoka ndani ya moyo wangu, kutoka chini ya sakafu ya moyo wangu, Lucy simuhitaji ndani ya nyumba yangu.
Sijakusikiliza vizuri, yani sijakuelewa. Unasemaje?
Namaanisha kama ni mfanyakazi basi tutatafuta yoyote yule, au pia kama hahitajiki mfanyakazi basi mimi nitafanya kazi zote za humu ndani, lakini sio Lucy. Lucy sihitaji kumuona humu ndani.
Hebu naomba nisikilize. Wewe ndiye ulimtafuta huyo mfanyakazi, ukampigia dada mwenyewe, mkamleta Lucy. Hivi ulinisisitiza kama unavyonisisitiza sasa hivi kwamba mume wangu nataka Lucy aje afanye kazi, nampigia dada yako. Yaani kama unavyozungumza, ulinishirikisha.
Sikiliza nikwambie. Nimekwambia kwa sababu wewe ni mume wangu na kwa sababu wewe ndo ambaye unatoa mshahara, lakini nilikuwa na uwezo wa kumfukuza Lucy bila wewe kujua. Ninachokitaka kutoka kwako, naomba tu ridhaa yako. Lucy simuhitaji ndani ya nyumba yangu basi.
Na mimi ninachokiomba kutoka kwako, naomba ridhaa yako. Lucy hatoki humu ndani kwa sababu kwanza hana kosa lolote na anafanya kazi vizuri sana. Na jinsi unavyomfanya Lucy, unajua na kuonaga, unapiga makofi, unabutu, unavijua wewe. Kwa mfanyakazi mwingine hawezi kukuvumilia. Muda mwingine unatamani umuite aje akuogeshe. Lucy hatoki.
Kama mimi ni mke wako wa ndoa na ulinioa kihalali na ndio mama mwenye nyumba hii, Lucy ataondoka.
Sikiliza nikwambie, unajua kichwa changu ni kidogo, huwa hakiwezi kujaza makelele, na kikijaa hakiwezi kudiriti. Ukirudia hizo kauli, nitakachokufanya utashuhudia kama mimi Baba Sofi ama mme wako nimemaliza.
Chochote unachotaka kunifanya fanya,